Makala maalum ya ziara ya Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa katika karakana ya mitambo ya Wakala wa Ufundi na Umeme TEMESA iliyopo jijini Dodoma tarehe 19, 2020. Lengo la ziara hiyo ilikuwa ni kutembelea na kukagua maendeleo ya wakala hao wa ufundi na umeme. Katika ziara hiyo, Mheshimiwa Waziri Mkuu alianza kwa kutembelea maeneo mbalimbali katika karakana hiyo akiambatana na Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Mheshimiwa Isack Kamwelwe, Mtendaji Mkuu wa TEMESA Japhet Masele, Katibu Mkuu wa Sekta ya Ujenzi Elias Mwakalinga pamoja na watumishi wengine wa TEMESA. Kabla ya kuongea na watumishi wa Wakala wa Ufundi na Umeme TEMESA, Mheshimiwa Waziri Mkuu alipokea taarifa ya wakala huo kutoka kwa mtendaji mkuu wake.
Sisi ni taasisi inayotekeleza sera inayoelekezwa kwetu na wizara, na tumejikita katika majukumu yafuatayo. La kwanza ni usimamizi na uendeshaji wa vivuko vya serikali. La pili, usimamizi na matengenezo ya magari, pikipiki na mitambo ya serikali. Tatu, matengenezo na usindikaji wa mifumo ya umeme, viyoyozi na TEHAMA kwenye majengo ya serikali na umma. Na la mwisho, ukodishaji wa mitambo ya serikali.
Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano ndiyo msimamizi wa Wakala wa Ufundi na Umeme TEMESA. Hapa Katibu Mkuu wa wizara hiyo anayeshughulikia sekta ya ujenzi Elias Mwakalinga alieleza mikakati inayowezesha TEMESA kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi.
Tumekuwa tukitoa fedha kama alivyosema kwa wakati, na lengo letu ni kuhakikisha kazi zinazofanyika chini ya TEMESA ambazo kwa msingi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, sio kubwa sana, yaani ni kazi ambazo tofauti tunavyoona ni mzigo kubwa la barabara nchi nzima. TEMESA vivuko vyake vinahesabika, hata masuala ya karakana zake zinahesabika. Tukawa tunafikiria sisi kimkakati, tukikamilisha kuiwezesha TEMESA tunakuwa tumemaliza tatizo hilo, linachobaki inakuwa tuhangaike sasa na eneo kubwa la barabara. Kwa hiyo kama alivyosema kwenye eneo la karakana na utengenezaji wa magari tuliwaitisha na wenzetu wa JIPSA, lakini walikuwepo Wizara ya Fedha ambao ndio wanasimamia JIPSA. Lengo letu kubwa ilikuwa kuangalia ile mikataba upya, mikataba ambayo wenzetu wanaagiza magari in bulk, ambayo ni jambo jema sana kwa serikali, lakini upande wa vipuri hapa kulikuwa na tatizo kidogo. Kwa hiyo tumefikiria kwamba zamani huko tulipopitia vitabu historically ni kwamba gari linapokuja jipya lilikuwa linakuja sambamba na baadhi ya zile spare parts ambazo zilikuwa zinatakiwa zitumike immediately. Kwa hiyo tukafikiri kwa nini wakati huu isiwe hivyo. Kwa hiyo mapitio ya mikataba hiyo ya JIPSA itakwenda sambamba na hilo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kuna swala la uwezo kuwawezesha kiteknolojia. Sisi tumetenga kwenye fedha zetu, watakuwa wanakuwa attached kwenye wale dealers ambao wanatupa, manufacturers wanatupa magari haya, basi watakuwa wanawafundisha mafundi wetu. Lakini kuna ajira mpya na pia kuna kozi ndefu wamekuwa tukiwasapoti wapeleke wataalamu wao.
Kabla ya kumkaribisha Mheshimiwa Waziri Mkuu, Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Mheshimiwa Isack Kamwelwe alimweleza namna jitihada mbalimbali zinazochukuliwa na serikali kuwezesha TEMESA kutekeleza majukumu yake ipasavyo.
TEMESA ina maeneo matatu: maeneo ya umeme, maeneo ya ufundi magari na mitambo, lakini pamoja na vivuko. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tangu mlivyoniteua kunileta hapa, kwa upande wa TEMESA haikunichukua muda mrefu, upande wa vivuko niliona umekaa vizuri. Lakini pamoja na kukaa vizuri, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kuna sheria ya TEMESA katika mambo ya vivuko. Tangu ilivyotungwa baada ya uhuru ilikuwa haijafanyiwa mapitio.
Ili iweze kwenda na teknolojia ya kisasa. Moja ya changamoto zake ni kwamba vivuko vya TEMESA vilikuwa havikaguliwi na taasisi yoyote. Lakini kwa sasa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumerekebisha. Taasisi mpya ya TASAC ambayo itashughulika na usafiri majini sasa inapeleka mkono mpaka TEMESA kwenda kuwakagua TEMESA. Na taasisi ile inaishi kwa sheria za Shirika la Bahari Duniani, IMO. Kwa hiyo leo hii TEMESA na yeye sio kwamba amekaa peke yake, anakaguliwa. Yote haya ni kuhakikisha kwamba usafiri majini unakuwa salama. Mheshimiwa Waziri Mkuu, upande wa vivuko kulikuwa na changamoto moja, ni hawa mabaharia. Training yao ilikuwa haiendi vizuri, lakini baada ya kubadilisha sheria, moja, tutakuwa na training ambayo inakwenda vizuri kupitia BMI kwa ajili ya kufundisha wa mabaharia ili waweze kuendesha vyombo vinavyobeba abiria. Lakini pili, watapewa certification pamoja na kukaguliwa regularly na TASAC ili kuwa kwamba udereva wao una thamani na kupewa certification ya kuendesha abiria wetu. Lakini nilikuta pia kulikuwa hakuna kibanda cha kukatia tiketi kwa upande wa vivuko. Nishukuru Katibu Mkuu amefanya kazi nzuri, sasa tunaweka mfumo. Hao ndo maeneo mawili ambayo yalikuwa na utata mkubwa, lakini sasa hivi Mheshimiwa Waziri Mkuu tayari yanafanyiwa kazi na yameshaanza kutumika. Upande mwingine ilikuwa upande wa ufundi wa magari. Hapo ndio eneo ambalo lilionekana kuwa na changamoto kubwa sana, lakini kama alivyosema Katibu Mkuu ni kitu kidogo sana, sasa kimeanza kufanyiwa kazi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, na kuahidi kabisa kwamba malalamiko kwamba vimefungwa spare mbaya, gharama kuongezeka zisizo na msingi, ilikuwa ni kwa matatizo ya human error, lakini human error sasa zinaondolewa. Ununuzi wa spare utakuwa kwenye bulk, kama ulivyoelezwa pale nje kwamba spare itatolewa store, lakini tangu siku iliponunuliwa iliwekwa alama kwamba imenunuliwa na serikali na iko TEMESA. Kwa hiyo hata yule supplier ambaye ameisupply ile ikija kufungwa kwenye gari na mimi imefungwa tarehe fulani, ikileta tabia ambayo sio yenyewe, atarudishiwa mpaka yule aliyeiuza, kwa sababu atakuwa ametudanganya, ameleta kitu ambacho sio genuine. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumejipanga kuhakikisha haya matatizo yote haya ambayo yamekuwa yanafanya serikali iendelee kulaumiwa, wakati serikali yako inafanya kwa nia nzuri kabisa na bajeti inatoka, tunataka tukwepe hiyo lawama.
Baada ya kutoa taarifa hiyo, Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano alimkaribisha Waziri Mkuu kuzungumza na watumishi wa wakala huo.
Lakini ujio wangu wa TEMESA leo pia ni pamoja na kupata taarifa ya mwenendo wa TEMESA. TEMESA imeshika nafasi kubwa muhimu tatu: utengenezaji wa magari hasa ya serikali, lakini mbili, mnayo sekta ya umeme, lakini tatu, usimamizi wa vivuko. Kwa hiyo mnayo kazi kubwa kama TEMESA, na TEMESA ina matawi nchi nzima kwenye ngazi ya mikoa, na kwa bahati nzuri hapa wako watumishi wa mkoa wa Dodoma kwa wawakilishi wa watumishi wengine nchini, lakini hasa watumishi wa makao makuu ndio ambao nilikuwa nimelenga kukutana nao kwa lengo la kujua wanasimamiaje mikoa yao, wanasimamiaje majukumu ya TEMESA nchini, nini mafanikio na changamoto zao. Lakini niwaambie changamoto ambazo mimi ninazo juu yenu ili mfanye marekebisho katika utendaji. Hilo ni muhimu sana. Kwa Mheshimiwa Waziri, kama ambavyo nimepita kwenye maeneo yote, nimeanza kwenye karakana inayotunza vifaa container, nimeona vifaa vingi, nimepita kwenye yadi kuona magari yaliyoko hapa ya muda mrefu, machache sana ya siku za karibuni, lakini mengi ni yale ya muda mrefu, na yadi imejaa magari ya muda mrefu ndani ya serikali ya wizara mbalimbali. Nimeona mitambo tunayoitumia mingine mipya ndio imeanza kuja, na bora nimeona mitambo hiyo mipya ambayo inakuja sasa, na hilo ndio ambalo litapunguza malalamiko mnayolalamikiwa TEMESA. Taasisi nyingi za serikali zimekuwa zinailalamikia TEMESA kwa utendaji wake usiokuwa na tija. Hapa nina faili la TEMESA ofisini kwangu, lina barua za wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, wakurugenzi wanaomba nafasi ya kuondoa kibali cha kutengeneza magari TEMESA ili wakatengeneza kwenye gereji za wananchi. Serikali haiwezi kuruhusu watu waende huko kwa sababu tulishazoea kuibiwa huko. Serikali itaendelea kuimarisha kitengo chake cha TEMESA ili kitengeneze kama fedha kipate chenyewe, na tunataka utengenezaji uwe bora ili kuwezesha shughuli za serikali ziende kwa usalama wa taasisi za serikali. Kwa TEMESA mna eneo muhimu sana la kusimamia usalama wa viongozi wanaotumia magari ya serikali ambayo yanatengenezwa kwenu kama walinzi wa usalama kwenye nchi hii. Na kwa sheria tuliojiwekea, magari yote ya serikali lazima yatengenezwe TEMESA. Hatutatoa nafasi kwa ofisi ya serikali yenye gari linaharibika afu napeleka kwa mtu binafsi. Sasa kule mikoani, mkurugenzi mkuu, taasisi zako na zenyewe zinatoa vibali kwenda kutengeneza mtaani. Kwa nini? Na huko sasa ndio haya mnaolalamikiwa mengi ndio yapo: wizi, matengenezo yasiyodumu, mabadiliko ya vipuri vilivyokuwepo original kuweka vingine ambavyo sio genuine, muda wa matengenezo kuchukua kuwa mrefu zaidi na hakuna sababu, lakini gharama ni kubwa sana za malipo, na wakati mwingine gharama hizi zinasimamiwa na TEMESA yenyewe. Unapopeleka kwenye gereji, wewe unasimamia, unasema na hakiki ubora. Unapohakiki ubora, una negotiate pia na gharama za matengenezo ya gari hilo. Kwa gharama zinakuwa kubwa. Nini baadaye kinatokea? Hatujui kwa nini gharama ni kubwa. Kwa TEMESA makao makuu na management mko hapa, hili lazima mlisimamie kwenye mikoa. TEMESA makao makuu, nyie hamna garage. Jukumu lenu ni kuzunguka nchi nzima kuona, je, shughuli zinakwenda? Mkurugenzi mkuu au injinia mkuu lazima utembelee kwenye mikoa kuona TEMESA yako kule kwenye tawi inakwenda. Malalamiko haya yanayosikiwa sikiwa haya na wadau, wakati mwingine nenda kawasikie wadau wanalalamikia nini TEMESA, halafu nenda karekebishe ndani ya mkoa. Na hivyo sasa una maeneo mengi, una vivuko, una utengenezaji wa magari, sekta ya umeme, kila mkoa ina sekta hizo zinafanya kazi, na kazi hizo zina mafanikio, zina tija. Management yake iko vizuri, inasimamia kazi zake. Huu ndio wajibu wa TEMESA. Na huku mkoani huku wanacholalamika gharama za TEMESA ni kubwa sana. Na nyie wote ni mainjinia, unajua mainjinia nyie mna calculation zenu ngumu sana. Katibu mkuu anajua calculation. Yeye tena mjenzi, ndio kwenye ujenzi huko nako pia moto. Jengo tu la shilingi milioni 50 sio milioni 200. Nini wanakuambia hapa kuna concrete, kuna nini, kuna beam, vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo gharama ni kubwa, na wakuu wetu wa mikoa, makatibu wetu wa tawala wa mikoa wanalalamikia gharama kubwa za TEMESA ambazo si muhimu. Kwa lazima muangalie hili, gharama hizi mnazozitoa kwa viongozi hawa ni gharama halisi. Wakati mwingine wanashindwa kulipa kwa sababu gharama zimekuwa exaggerated, zimekuwa zaidi ambavyo haiwezekani. Kwa hiyo gari lake linabaki hapa, anahangaika kutafuta fedha. Anasema bora ningepeleka kwa mafundi wa kawaida wakaweka kipuri ambacho yeye angekisimamia kununua, Halafu akapata gari lake wakaendelea. Lakini imekwenda TEMESA kwa kuwa tu chombo cha serikali, gharama zimekuwa hizo. Fanyeni marekebisho. Kwenye vivuko changamoto iliyoko ni ukusanyaji wa fedha. Fedha inayokusanywa hatujamudu kuidhibiti yote. Tulitambulisha mfumo wa kukusanya fedha zile kwa njia ya elektroniki, bali pengine hautumiki. Na mfumo wa kielektroniki ukikusanya, ukizitoa tu fedha, ukichota fedha zinajulikana. Mkurugenzi, unajua kulikuwa na shida pale Magogoni, ile milioni ngapi? Milioni 21. Zile zinakusanywa kielektroniki, ukizitamani zitaonekana tu. Zile ukizitamani zile zitajulikana tu. Na kijulikana hapo huwa hatuna msamaha na mtu wa namna hiyo anayezitoa kwenye mfumo wake. Zikusanywa lazima zipelekwe benki. Lakini zile zimekusanywa zile hazipelekwe benki ili kuficha taarifa fedha iliyochomoa. Na kwa bahati nzuri mkurugenzi leo ulikuwa unalijua, ingawa ulikuwa unaliachaacha tu. Ulikuwa unaliacha tu. Mkaguzi wa ndani amekwambia wewe umeliacha tu. Mwisho ukamuita mama wa yule mtoto, yule kijana alikuwa anakusanya, unajadili pembeni alipe kabla hujachukua hatua. Huo sio utendaji. Ndio sasa umekubali kumpeleka yule Bakari Mwina mahakamani baada ya kukusukuma sana. Wewe kama mtendaji kazi yako ni kuchukua hatua kila unapoona kuna shida, baada ya kulea lea watu ambao wanatupotezea mapato ya serikali, tena leo kusanywa kielektroniki na yeye amechota amefanya matumizi yake.
Wakati akiendelea kuzungumza na watumishi hao, Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alichukua uamuzi wa kuwasimamisha kazi watumishi watatu wa Wakala wa Ufundi na Umeme TEMESA baada ya kubainika kwa tuhuma za kujihusisha na upotevu wa shilingi milioni 780 zilizotokana na zabuni.
Mheshimiwa Waziri, TEMESA makao makuu imetumia vibaya milioni 780 zinazotokana na withholding tax. Zile zabuni ambazo wanazitoa toa zile, hawa zabuni na wewe unajua wanalipa fedha kutokana na kandarasi ile, kutokana na zabuni ile ambazo zinatakiwa ziende TRA. TEMESA hawapeleki fedha TRA. Na sasa zimekuja zimejumlishwa jumlishwa mpaka leo hii kuna kama milioni 780 hazijaenda TRA. Mkurugenzi, ulikuwa unajua, ulikuwa uchukui hatua mpaka uliposikia waziri mkuu anakuja ndio umepeleka timu kwenda kukagua. Watendaji wako wameshirikiana na watumishi wachache wasio waaminifu wa CRDB kurudisha ile hundi mlioiandika TRA, afu inabadilishwa inakuwa cash, afu inarudi tena. Hatuwezi kuacha mambo kama haya, na ndio wajibu wetu kukumbusha watu kwamba hili sio sahihi. Sheria zipo na mnazo kwenye meza zenu, ni wajibu kutekeleza. Maelekezo ya serikali yako wazi, na tumeshasema serikali hii hatuna mzaha kwa kila jambo. Tunataka kupata mabadiliko makubwa kwenye nchi. Taka tupunguze misaada kuombaomba nje, kwa sababu Watanzania wenyewe tunaweza kwa haya. Lakini tunapokuwa na kundi la watu linakula milioni 780 ambazo zingeweza kujenga kituo cha afya kimoja plus madarasa, hatuwezi kukubaliana nayo. Na sasa unampa mtu dhamana asimamie, anajua, alafu anaacha tu. Anaacha tu. Kwa bahati nzuri sana mkaguzi wa ndani wa TEMESA aliwahi kukukumbusha, lakini ukuchukua hatua ukakaa tu.
Nitaka kuja hapa Februari, si ziara ya Tanga ndio ilinisumbua, mlipata fununu. Mkaguzi wa ndani akaunda katimu fulani, lakini kameenda ukakadiscourage, akakuendelea kwa ukaguzi. Baadaye mkagundua hilo, mkaanza utaratibu, solution ni kumshawishi yule mhasibu aache kazi ili akitoka na nyie huku mmalize kutatua, yani mfiche yale maovu, na kwa kuwa aliyesababisha hayo katoka na mliogopa kutajwa na yeye, mmemshawishi aache kazi. Kawaandikia barua mwezi uliopita kuacha kazi. Wewe unaacha kazi leo, kazi inapatikana wapi? Watanzania huko wanatafuta ajira. Mtu yuko kwenye ajira anaacha kazi, lazima kuwa na sababu. Sasa hatuwezi kwenda namna hii. Sasa yule mhasibu, yule keshia Lesiani Kaitira Mgeta, ambaye ameacha kazi, hana shida, ameacha kazi, alikuwa anajua huyu ndio facilitator wa milioni 780. Sasa si mkurugenzi ulishiriki kumwambia aache kazi? Au na nyie mlimwambia aache kazi? Kwa sababu wewe ndio ulikuwa unathibitisha, Limo ndio ulikuwa unathibitisha hundi ishafika, hiyo hundi sahihi, hiyo hiyo hiyo. Ile hundi ulikuwa unaifuatilia sana, ile iko vizuri, na kwa sababu ndio mhusika. Kwa hiyo milioni 700 zetu ambazo zitakuwa ziende TRA kama withholding tax, hizi zilibadilishwa kuwa cash na TRA hazijaenda. Na kazi imefanywa kwa ushirikiano na afisa asiyekuwa mwaminifu wa benki ya CRDB. Tutamfuatilia, tutampata. Kwanza atatuchafulia benki yetu ya CRDB. Anachafua image ya benki ya CRDB. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, ilikuwa lazima niyaseme haya ili tuone position yetu na hili liwe fundisho kwa wengine kwamba tumepewa jukumu, tutekeleze jukumu letu tu. Na TEMESA ni chombo kinachokusanya kupitia maeneo yote matatu: utengenezaji wa magari, uwekaji wa umeme kwenye majengo, lakini pia uendeshaji wa vivuko. Tukiacha hili vivuko vyote, fedha italiwa tu kama ilivyoliwa milioni 21 ya kivuko cha Magogoni. Na hao ukiwabana hao wanasema, hao kina Muhina wanasema bwana hapa bwana hata bosi akipita anachukua chukua. Sasa kwa sababu ya mkuta lazima aseme hilo. Kwa hiyo ndio hatuna uhakika na kama anachosema ni sahihi au la. Lakini amesema akipanda hii, akienda Kigamboni anapitia hapa anasema lete kidogo. Sasa wanakuchafua. Lakini ikasema ni muhimu sana kila mmoja kwenye idara yake afanye kazi kwa weledi, afanye kazi kwa uaminifu. Swala la uadilifu ni nambari moja, kwa sababu usipokuwa mwadilifu huwezi kuwa mwaminifu. Na sisi tunasimamia haya yote. Kwa hiyo tutaleta wakaguzi wetu na tutamwagiza CAG aje hapa. Tunaweza kupata mambo mengi yaliyoko hapa. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, tutaleta CAG kwenye chombo hiki. Sasa nataka tuanze sasa kufanya usafi ili tuende hayo yote yanayotamkwa kama ni mipango endelevu iende kwa mipango inayofika mahali palipo salama. Sasa hawa watatu hawa ambao wanahusika sana kwenye hili, ambao ni mkurugenzi wa huduma za saidizi Hans Limo, huyu Jonas Bakuza meneja wa uhasibu na fedha, yule Lesian Kaitira Mgeja kwa sababu ndio keshia aliyehusika kwenye hizi bilioni 700, ambaye aliandika barua ya kuacha kazi tarehe 1 mwezi wa 8 na akalipa kabisa gharama za kuacha kazi 580,000, 548,000 kama fidia ya kuacha kazi. Arudishwe hapa. Lazima ajibu hili. Akiwa ameacha kazi lakini akachukuliwe kama mtuhumiwa aje kujibu huu wizi, na atatuambia kwa nini aliamua kuacha kazi tarehe 1, tarehe 6 mwezi wa 4.
Aliacha hiyo kwa sababu alijua hili jambo litakuja, litaibuka tu, kwa sababu tulishaahidi kuja Februari. Kwa hiyo hawa watatu, kwa kuwa tunaleta mkaguzi, hawezi kuwa ofisini kwa hofu kwamba anaweza kubadilisha badilisha karatasi juu chini chini juu. Waache hivyo hivyo, wakae pembeni, au wakishamaliza watatuambia msafi atarudi kazini, chafu atabaki huko huko, na katibu mkuu atachukua hatua. Sio chief engineer ndio wewe Japhet Masele ambaye umeshindwa kusimamia haya yote anatokea na wewe kwako. Sasa wewe nakuonya, sababu shida yako ni usimamizi. Tulikuingiza hapa mwaka 2017 pale Ukerewe, 18 pale Ukerewe, una mwaka mmoja. Nimesikia mipango yako ya maendeleo, lakini bado si mzuri sana kwenye usimamizi. Unapenda kuacha watu wanaofanya maovu wakiwemo na hawa. Hizi kesi zote ulikuwa unajua, milioni 21 ulikuwa unazijua, milioni 270 ulikuwa unazijua, lakini ulikuwa una deal down. Hujachukua, lakini wenzako waliochukua wewe unawalinda. Hata kwenye 870 yule ulikuwa umpeleke kwenye timu, yule aingie kwenye timu, yule hawezi kuwa msafi kwenye ile timu. Ndio kwa sababu nimwambia warudi, hata wao nina mashaka nao. Kwenda kuonya, usirudie tena. Ukiona tatizo chukua hatua.
Hata hivyo, Waziri Mkuu alitoa muda wa miezi miwili kwa taasisi zote za serikali zinazodaiwa na TEMESA kiasi cha shilingi bilioni 25.88 ziwe zimeshalipwa, na iwapo kuna taasisi itashindwa kulipa deni lake hadi Julai 30, 2020 apewe taarifa.
Mheshimiwa Waziri, kwenye eneo hili tuna changamoto ambazo zimeelezwa. Swala madeni, na mimi najua kwamba taasisi yetu TEMESA inadai taasisi nyingi za serikali. Leo umekuja na milioni, mnadai shilingi ngapi? Milioni 25.
Bilioni.
Bilioni 20. Bilioni 25. Mimi nilikuja na bilioni 17, kumbe zimeongezeka. Sasa katibu mkuu, nataka nijue hao wote wanaodaiwa hao kuwa ni wakina nani, na nawapa miezi miwili, Juni na Julai. Julai 30, fedha yetu ya TEMESA lazima irudi TEMESA. Wadaiwa wote lazima walipe fedha ije TEMESA. Tukishapata bilioni 25 TEMESA hii, tukapeleka angalau bilioni moja moja kila mkoa, watanunua mitambo, watanunua vipuri na magari yatatengenezwa kwa haraka. Na kwa kuwa hawa wote wanakwenda kwenye kukamilisha bajeti zao na kumaliza mafungu yao mwezi Juni, wajipange kulipa. Mimi naongezea mwezi mmoja wa matazamio mpaka 30 Julai, wao wameshalipa. Na uwaandikie barua, kila barua nakala kwa waziri mkuu kutekeleza maagizo, alafu tuone kama watalipa. Lazima walipe fedha yetu. Taasisi haiwezi kwenda kama mtu analeta magari alafu atengeneze. Taasisi haiwezi kwenda. Kwa hiyo hilo ni agizo katibu mkuu kupata orodha ya wadeni wote. Unapoandika barua ya kila anayedaiwa, mwisho utakuja kuweka ile short list yao ile. Niletee ofisini. Najua jinsi ya kuwafuatilia.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa wakati akimalizia hotuba yake aliwataka watumishi wa wakala huo kufanya kazi kwa bidii na weledi, pia kuwaombea viongozi wakuu wa nchi yetu.
Tumuombee sana kiongozi wetu, rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Mwenyezi Mungu aendelee kumpa afya, aendelee kumlinda na maadui wote wasiopenda mema. Tanzania inamhitaji zaidi. Lakini pia tumuombee na mama yetu makamu wa rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, na yeye aendelee pia kumsaidia kiongozi wetu mkuu. Basi mtawaombea na wengine kama ni muhimu, wakina nani au nani, basi muombee tu wote hao ili tufanye kazi vizuri.
Naam, mpenzi mtazamaji, hadi kufikia hapo tumefikia mwisho wa makala yetu hii maalum iliyoangazia ziara ya Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kutembelea na kukagua maendeleo ya Wakala wa Ufundi na Umeme TEMESA. Asanteni na kwaherini.